Sijui niseme kile alichokifanya Aaliyah kimemvuruga bibie Zuchu, maana mambo yameharibika, naweza kusema hivyo. Lakini pia kama mmefuatilia mtakumbuka jana niliwasogezea story Aaliyah aliposti Snapchat akidai yeye ni mke ya Simba, lakini hakuishia hivyo tu, hata leo kwenye ukurasa wake wa Instagram kashare same posti akijiita mke ya Simba kama unavyoona hapo. Lakini pia hii ikafanya watu waanze kuongea vitu tofauti tofauti, especially kwa sababu jana pia Zuchu aliposti picha yake na Diamond Platnumz wakiwa wamevalia kistara sana. Za Zuchu amevaa hijabu lake la kwenda, huku pia Diamond Platnumz akiwa amevalia kanzu na wamependeza mashallah kama unavyoona. Na sanjali na kufanya hivyo, stori zikaanza kusikika kwamba tayari mambo yamenoga na kwamba mwezi huu mtukufu Zuchu kama mke wa Diamond Platnumz atapika iftari. Nikakwambia Baba Levo, Juma Lokole na watu wengi sana WCB Wasafi wakampongeza Zuchu kwamba kaupiga mwingi, lakini leo Zuchu kadiliti picha zake zote na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, na sanjari na kufanya hivyo pia kwenye ukurasa wake wa Snapchat kashare ujumbe akisema she's single, yani yupo single and ready to mingle tena kwa mara nyingine. Of course hajaishia kuandika hivyo tu, ameongeza na ujumbe mwingine akisema don't tag me in his bullshit, I'm single from now forward, thank you. Anasema tusimtagi kwenye upumbavu wowote ule unaomhusisha Diamond Platnumz kwa sababu kwa hivi sasa yeye yupo single na kuendelea asihusishwe na mambo yote yanayomhusu Diamond Platnumz. Hili jambo limewashtua wengi na wengi wakaanza kudai labda ni kwa sababu ya posti za bibi Aaliyah akiwa anaeleza na kuyafunguka mahaba yake kwa Diamond Platnumz na kia kuelezea kwamba yeye ni mke wa Diamond Platnumz. Wengi wamedai hilo ndilo limemvuruga bibie Zuchu. Mind you, Zuchu na Aaliyah kwa muda mrefu wamekuwa wakikompiti kuipata nafasi ya kuwa main chick wa Diamond Platnumz, na mara nyingi sana anapotajwa Aaliyah kwenye mahusiano yao, basi hili humpelekea Zuchu kupaniki hivi. Nakumbuka kuna kipindi Dada wa Taifa Mange aliwahi kutangaza kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz wamekwenda Dubai na wanakula bata huko, jambo ambalo lilimvuruga Zuchu, akadiliti picha zote za Diamond Platnumz kwa kipindi hiko, na pia akatishia kujiondoa WCB Wasafi, huku pia akiahidi kumwaga siri za kutosha tu zinazomhusu Simba ama Diamond Platnumz, na ikasemekana ilitumika nguvu kubwa sana kum calm down Zuchu na finally akakubali kuendelea na maisha na Diamond Platnumz. Sasa haya yametokea tena kwa mara nyingine na vitu ni vingi sana kwa social media, japokuwa pia inatajwa kwamba tayari story haipo tunavyofikiria, na kwamba akaunti za kwake Aaliyah zimekuwa hacked na watu wa WCB Wasafi na wanazitumia kufanya kiki, huku pia wakifanya kufanya vitu vyao viende, huku pia ikisemekana kuna ngoma ambayo inatarajiwa kutoka kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na ndo maana hizi kiki zinaendelea kwa social media ili tu kutengeneza tension, huku pia ikidaiwa akaunti zote za Aaliyah zinashikiliwa na mtu wa WCB Wasafi na wana access ya kuposti chochote kile wanachojisikia, na so wanaposti ili kumake watu waelewe kwamba Zuchu amevurugwa kwa sababu ya Aaliyah, kumbe bana bado yupo naye bwana Simba tena sana sana tu. Nimeona pia Dada Taifa amelifungia hili na akaeleza kwamba Zuchu kwa anavyompenda Diamond Platnumz, kama angeachwa kweli isingekuwa rahisi kwa yeye kujitangaza kuwa single, instead angelia na angevurugwa sana na huenda mambo yasingekuwa hivi yalivyo. Huko pia akiongeza kwamba lazima tu kuna jambo ambalo wanatarajia kulifanya na ndio maana wamefanya yote haya ambayo wanayafanya, Huku pia akisema waachie tu, kama ni wimbo tutawasapoti hata bila ya kiki, lakini hizi mambo za kiki kiki ni ushamba kiwango cha lami. Sasa swali la kujiuliza, kweli Aaliyah anakubali kushiriki hizi kiki ama ni kweli akaunti zake zimekuwa hacked na wanafanya chochote kile kupitia akaunti za Aaliyah ili kufanya ya kwao ya end? Na if that the case, Aaliyah kwa nini asitoe tamko na kujaribu ku clear up the mess, kwa sababu yanayoendelea yanaweza yakawa yanaharibu reputation yake kwa namna moja ama nyingine. Na of course nataka uniambie mpenzi mtazamaji, kwa upande wako hili swala unalionaje? Unahisi ni kweli Zuchu na Diamond Platnumz mambo hayapo sawa na ndio maana Zuchu kajitangaza kuwa single licha ya jana kutangaza kwamba yupo in love na Bwana Simba, huku pia wengi wakimsifia kaweza tena kaweza sana, na sanjali na hivyo kumpelemba kwa kumwonyesha kwamba ana nafasi kubwa sana, wakimwambia iftari raundi hii inalika nyumbani kwake bila ya shuruti, bila ya wasiwasi tena, ikiwa kwa raha mustarehe na vitu vitakuwa vizuri sana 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 sana. Mambo yameendelea kuwa mengi sana kwenye hili sakata. Wakati huo huo vitu vimeendelea kufungukwa na kusemwa kwa wingi sana, muda huo huo vitu vikizidi kuwa vingi, ijapokuwa bana muda ndio umekuwa unagoma hivi kutosha. Haya, sisi tunaendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi hii vita ya Aaliyah na bibie Zuchu tuweze kuyang'amua. Je, ni kweli kuna vita? Ni kweli wanamgombea Simba ama basi tu kuna hizo perception na ni kwa sababu tu tayari walikuwa marafiki wakakinzana na mambo yakaharibika kati yao? Naendelea kufuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na hii issue, na nikipata uhakika wa mambo yote ambayo yanaendelea na kuhakikishia kabisa mpenzi mtizamaji, nitarejea hapa ili nihakikishe hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia unaweza kuyajua yote ambayo yamejiri. Sasa ili huo wa kwanza kujua yote, nitakachokushauri ufanye, baki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau kabisa, tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo labda ningeweza kulishare na wewe kwa hivi sasa zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.